Na mtazamaji na msikilizaji wa Manara TV, karibu hapa nikupitishe kwenye maneno ambayo Mheshimiwa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amegusia kidogo kuhusiana na soka letu akishauri hapa, lakini pia Mkunga ameshuka na maneno ambayo yakisomeka hivi na anasema tusipuuze. Nimeona mahala Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete akizungumzia kitu kuhusu soka letu na wingi wa wachezaji wa kimataifa. Rais Kikwete amezungumza vitu vingi, lakini kubwa hafurahishwi na wingi wa wachezaji wa nje katika soka letu na anaamini uwepo wao unaziba nafasi za wachezaji wa ndani. Maneno yale yanafikirisha. Kama nchi tunapaswa kujadili pamoja hali ya mambo ili kunusuru vipaji vya wachezaji wa Kitanzania. Idadi ya wachezaji 12 ni kubwa. Huu ni ukweli mchungu unaopaswa kumezwa na viongozi wa Simba Sports, Yanga Sports na Azam FC wenye misuli mikubwa ya kufanya usajili huo. Tunafurahia mafanikio ya Yanga Sports na Simba Sports katika mashindano ya kimataifa, lakini je, tunajua mchango na thamani ya wachezaji wazawa katika mafanikio hayo? Ni mchango mdogo usiomithilika. Hali ya mambo ikiendelea hivi, tunaiua timu ya taifa bila kujua. Soka letu limekuwa kubwa na limevutia hadi wawekezaji mbalimbali, lakini nyuma ya mafanikio hayo kuna mchango mdogo wa wachezaji wetu wazawa. Tufurahie tu wanachokifanya Yanga Sports, Simba Sports kimataifa, lakini tufikirie na upande wa pili wa timu ya taifa. Taifa Stars ikipata matokeo tofauti tunakesha kulalama mitandaoni, lakini tumesahau kuwa kufanya vyema kwa Taifa Stars kunaanzia mbali. Tukiwa na wachezaji wengi wa kizawa wanaocheza Simba Sports na Yanga Sports kisha wakawa wanacheza mashindano ya kimataifa, tunaifanya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kuwa imara. Wachezaji wake watakuwa wanapata michezo migumu ya kishindani, lakini sasa wachezaji wengi wa Kitanzania wanacheza timu ambazo hazichezi mechi za kishindani. Kuna haja ya kumsikiliza Rais Kikwete, maneno yake yana hoja ndani yake. Naam, imeandaliwa na Abduli Mkeenge Mkunga na kusomwa nami David Felician D7 mzee wa Zengwe, na hii ni Manara TV. Asante na wakati mwingine.